There you go. Kamete is my very good name. Reverend Daniel Wambua na mkewe mchungaji Grace Wambua ndio wageni wetu wiki hii. Wana ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu ukimsubiri hautaaibika. Kila ambacho nakwambia ni kwamba tega sikio ndani ya uhalisia. Ladies and gentlemen, tunaanza kwa kuzungumza na wageni wetu kwa sababu hapa kuna ushuhuda. Here we are and we thank the Lord. He has made it possible.
Yeah.
What is your story?
Yes.
Yes.
Kweli kumngoja Mungu sio bure, na yule ambaye anamngojea Mungu yeye aaibiki.
Mm. Yes.
Na tunafurahia kwa sababu ya mkono wa Bwana katika maisha yetu, kwa sababu kama haingekuwa Bwana hatujui ingekuwa namna gani.
Amen. Oh, yes. Mm.
Lakini ninamtukuza na kumshukuru Mungu kwa sababu yangu na jamii hii yangu, na ni baraka kutoka kwake.
Amen. Yes. Amen.
Mimi na mke wangu tulipata kufunga ndoa ambayo ni takatifu na kanisani mwaka wa 2003 mwezi wa 8 tarehe 9.
Mm-hmm. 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 Yes. Yes.
Hiyo ni kusema kufikia sasa tumekuwa katika ndoa kwa miaka 20.
Sure.
Ni miaka 20 na ambayo imemgharimu Bwana.
Wow. Mm.
Ndoa, tuseme maisha ya ndoa si rahisi ama sio automatic.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndoa inafanyiwa kazi na muhusika mkuu na mkubwa akiwa ni Mwenyezi Mungu, ndoa inafaulu na inafanikiwa kwa sababu ya neema na huruma zake.
Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Na inasimama. Amen.
Na katika ndoa yetu tumeuona wema wa Bwana.
Mm.
Tunafurahia kwa sababu ya hii safari.
Eh. Eh.
Haijawa rahisi, lakini kama vile mwimbaji amesema ya kwamba ni mkono wa Bwana umetubeba, hata na sisi tunakiri na kusema ya kwamba ni mkono wa Bwana umetubeba, tukiwa jamii na tukiwa familia na watumishi wake.
Haijawa rahisi. Yes. Wow. Amen. Yes. Yes. That's amazing.
Kwa hivyo tuko na ushuhuda.
Mm.
Tuko na ushuhuda
Yes.
ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu hawezi na hakuna jambo ambalo linamshinda.
Mm.
Wakati mwingi unajua tunatarajia kwa sababu tunamwamini Mungu tusipatwe na hali ambazo ni ngumu au panda shuka katika maisha.
Yes. Mm. Yes.
Lakini maisha ya hapa duniani hayakosi mambo kama hayo, na Mungu anasalia kuwa Mungu kila wakati katika kila jambo.
No. Yes. Yes.
Na maisha ambayo tumeyaishi wakati mwingine ni vyema kujiuliza kwa nini unamcha Mungu?
Mm-hmm.
Maana ukijiuliza hivyo na ukipata jibu yake itakwambia kama imani yako ndani ya Mungu it is genuine ama iko superficial.
Yes.
Kwa nini unamwamini Mungu?
Uh-huh. Yes.
Why do you believe in this God?
Yes.
Why do you worship him?
Wow.
Na Mungu amenifunza katika maisha yangu binafsi ya kwamba nimwamini na nimche yeye kwa yule aliye, lakini sio kwa ajili ya kile ambacho ninapata kutoka kwake.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Maana imani yangu ikiwa ndani ya Mungu kwa ajili ya kile ambacho ninapata kutoka kwake, hiyo imani sio genuine.
Yes. Mm-hmm.
Hiyo ni superficial faith.
Kwa hiyo nitumwamini kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni Mungu.
Yes, kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni Mungu.
Okay.
Na hawi Mungu kwa sababu ninamwamini.
Yes.
Hawi Mungu kwa sababu ninamcha.
Uh-huh.
Nimwamini nisimwamini, yeye angali ni Mungu.
Yeye ni Mungu tu. That is true.
Hakuna jambo litambalisha.
Yes. Na kumwamini ni kwa faida yetu.
Amen. Ni kwa faida yetu sisi wenyewe.
And I'm sure the viewer is already now asking because of that introduction that you have given right here.
Yes.
You know, there is an introduction unaweza peana na mtu asikie, we hapo kuna kitu ambacho kiko.
Mm. Mm.
And maybe kwa mom, what's the story behind?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mungu ni mwaminifu na tunamshukuru kwa sababu ya nafasi hii ametupatia ili tuweze kushuhudia yale ambayo Bwana amefanya katika maisha yetu.
Mm. Mm.
Mm.
Na kweli kama vile mchungaji amesema ni kwamba hatumwamini Mungu kwa sababu ya zile vitu anatupea, tunamwamini kwa sababu yeye ni Mungu na anabakia kuwa Mungu.
Mm. Yes.
So tuko na ushuhuda ya kwamba Mungu ametutendea katika maisha yetu,
Mm-hmm.
Ndio.
ametubariki na hakutubariki tu hivi. Kuna mambo ambayo tulipitia ambayo alikuwa ni magumu, lakini Bwana hatimaye ametupatia ushuhuda. Tuko na kicheko, tuko na furaha kwa sababu ya Bwana.
Amen.
Kama vile mchungaji amesema ya kwamba tulioana mwaka wa 2003 August, ndio tumefunga 20 years, 9th of this August ndio tumefunga 20 years, na tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo safari haijakuwa rahisi, na changamoto yetu ilikuwa ni wakati wa kupata watoto, na mwaka wa 2004 niliweza kutunga mimba.
And 3. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
It was around.
2003 December niliweza kutunga mimba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama matarajio ya couples wengi ni furaha ya kwamba mtu akisha conceive anapata mtoto na inakuwa ni furaha, lakini kwetu haikuenda furaha.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ni kwa sababu wakati nilipotunga hiyo mimba nikakaa miezi almost 5 months, na ile mimba iliweza kutoka, na ikiwa 5 months wamama wanajua ya kwamba hiyo ni mimba ambayo ni imekomaa, ni kubwa.
Mm-hmm. Mm.
Na wakati hiyo mimba ilitoka, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwetu, tulikuwa na majonzi, lakini tukakaza mwendo kwa sababu kuna watu walituombea wakatutia moyo na tukaendelea tuna safari.
Mm-hmm. Mm.
Then in the year 2004 pia nikaweza kutunga mimba ingine after some few months.
Mm-hmm.
Na
Kuna jambo nimekumbuka hapo, Bwana Kamiti, kwa hiyo mimba ya kwanza ambayo tulipoteza ambayo ilikuwa 5 months.
Yes. Yes, please. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna jambo lilinikera sana wakati ambapo tulienda kutafuta matibabu kwa hospitali, mojawapo ya hospitali kubwa hapa nchini.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Daktari yule ambaye alikuwa anamhudumia my wife hakuwa na utu kabisa wakati alikuwa anamuattend, na
Mm-hmm. Mm-hmm.
iliniuma sana kwa sababu ya maneno yale ambayo alikuwa anazungumza.
Mm-hmm. Yeah. So unprofessional.
Ilikuwa very unprofessional and I was really hurt.
Mm-hmm. Mm-hmm.
My wife is in pain kwa sababu alienda kuoshwa, na hiyo kitu wanasema ya kuoshwa, it is painful kwa wamama wale ambao wamepitia, it is
Mm. Mm-hmm.
Very painful.
painful.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo ile maneno ambayo hata alikuwa anazungumza wakati anamuattend, na alikuwa na wanafunzi, kulikuwa na wanafunzi pia hapo, hawa wanakuwa wakifunzwa mambo ya nursing na mambo ya sasa maneno ingine alikuwa anaongea ilikuwa ni maneno pia kama anafurahisha hawa wakati anamhudumia haya, maneno ambayo iliniuma sana, na madharau na kudunisha, na kudunisha.
Allah. Yeah. Yeah. Ah. Dharau. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Na sasa akiniona hapo hata nikilia na nikera, maneno ambayo ilikuwa mzuri, hakujali.
He didn't care. Alikuwa he ama she? Alikuwa ahi.
Alikuwa mwanaume, alikuwa ni mwanaume.
Eh. Okay.
But after that niliomba Mungu anisamee na nikamsamehe kwa sababu ya haya yote.
Yeah. Yeah. Wow.
But God was good. He saw us through and my wife akaconceive tena.
Amen. Yeah. Yeah.
Wacha eleze hapo.
So the following year, that is 2004, you conceived again.
Yeah, I conceived again.
The same year tulipoteza huyo after months, the same year 2004, after hiyo around four, after some months
Oh yes. It was the same year. Sure.
Some months, around 4-5 months hapo, I
Mm-hmm. You conceived
akaconceive again.
conceived again.
again.
Na tukawa na wakati wa kushukuru Mungu. Okay, huo wakati hiyo ilipita, hata kama ilipita tunamshukuru Mungu sababu alitusee through ya kwamba tuliweza kuovercome hiyo pain na huo uchungu na maneno ya watu, sababu wakati unapitia machungu watu wanakuanga wanaongea maneno mengi mengi mengi, lakini Mungu alitusaidia.
Mm.
Nika conceive tena. Wakati nilipo conceive tena nikabeba hiyo mimba vizuri, ilikuwa mzuri na safari ilikuwa salama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini wakati nilipofikisha 8 months nilianguka kwa stairs, nilislide sababu kwa protein tulikuwa tunakaa second floor, alafu nikiteremka asubuhi moja kulikuwa kumemwagwa maji na sikuwa nimeona, so nikaslide.
Kwa ploti. Mm-hmm.
Na kama unajua wamama wanaelewa ukiwa na mimba venye inakuanga alafu uanguke, hiyo ni kitu mbaya sana.
Mm. Mm-hmm.
So wakati nilipoanguka pale, kuna muujiza ulifanyika mahali pale. Ni kwa sababu wakati nilipoanguka nilianguka sikuwa najihisi, najisikia kimawazo najisikia, lakini mwili si usikii. So nikawa nimelala tu pale na ilikuwa asubuhi.
Ala.
So Mungu ni wa ajabu sababu kukawa na mtu anapita kwa stairs, Akanipata pale, siongei, sifanyi nini. Sasa hata hakuniongelesha, alikimbia tu juu juu, alikuwa ananijua na anajua mchungaji. Akaenda kwa nyumba, akaita mchungaji, akamwambia nimekuta mke wako ako pale kwa stairs na haongei. Sasa naye my husband akakuja mbio. Kuja pale mbio, aliponikuta hata hakuniuliza maswali, alijua something imefanyika. Akaniombea, akaniombea, akaniombea. Kuomba sasa nikaanza kujihisi, nikaanza kusikia mwili wangu. Akanishika, akanibeba, akanipeleka kwa nyumba. Tulipoenda kwa nyumba, tukatoka kwenda hospitali. Nilienda hospitalini, nikapimwa, nikapigwa mpaka scan, wakakuta kila kitu ilikuwa sawa. To me it was a miracle, sababu kabisa kuanguka kwa stairs alafu upimwe na kila kitu iko sawa, mtoto ako sawa, everything was okay.
It's just
So nikaendelea na huo mwezi uliokuwa umebakia, nikafikisha miezi 9 bila shida yeyote.
9.
Sasa huo mwezi wa tisa nilikuwa nimeenda clinic, ndio sasa nikiwa already nimekaribia kuzaa. Kwenda clinic, huyo daktari aliponipima pima akasema hii mimba ni kubwa sana, na by then mtoto hakuwa anacheza venye mtoto anafaa kucheza. Sasa hakuwa anacheza venye alikuwa anacheza. So nikaambia daktari, nasikia mchezo ya mtoto imepungua. Nilipomwambia hivyo, after kunipima pima pima, nasema mtoto ako sawa, lakini hutarudi nyumbani, tutakuinduce pain juu already umefikisha 9 months, ndio uweze kuzaa.
Yes.
Aliponi induce pain, nikakaa kwa kitanda, uchungu ilikuwa inakuja kama mtu anaindusiwa. Ukisha indusiwa uchungu ina progress, inaenda ikiongezeka ikiongezeka mpaka sasa ifikie wakati wa kujifungua.
Wa kujifungua.
So ilikuwa ina progress tu vizuri vizuri. Alafu ilikuwa sasa ni usiku, madaktari wakaenda wote. Nilikuwa hospitali fulani hapa kubwa tu hapa kwetu Nairobi. So wakati madaktari wameenda na uchungu imeprogress imeprogress, alafu hiyo maji ikiisha uchungu huwa inaanza kurudi chini.
Inaanza kurudi chini.
So that is what happened. Lakini madaktari wangeongeza maji ndio iendelee.
Ndivyo you continue. Now, hapo nasikia kuna kitu inakam. And our dear viewer, you can tell that as well. Turuhusu tu tuchukue dakika kama 2-3 twende madukani, and then we'll be coming back because you have not heard anything yet. Because that journey, the kind of introduction ambayo tulipewa wakati ambapo tunatanguliza itakwambia, when they say that they have seen the hand of God, si chocha, they have seen it. And it did just happen. Kulikuwa kuna mtihani mkubwa na ndo huu ambao karibia tunakuja kuelezwa. Dakika 2-3 hivi tutakuwa na madukani. We'll be coming back in a short while. Don't go too far.